Yaliyokuwa yanasemwa sasa yameshatimia. Kocha Abdelhak Benchikha na wasaidizi wake rasmi wameachana na klabu ya Simba Sport Club baada ya makubaliano ya pande zote mbili ya mkataba uliokuwa umebaki. Benchikha alipewa nafasi hadi mwisho wa msimu ila ameomba uongozi kuondoka. Kwa hiyo mpaka sasa hivi timu itakuwa chini ya Juma Mgunda akiwa kama kocha mkuu wa muda wa Simba na msaidizi wake atakuwa ni Selemani Matola. Michael Igendia anakuwa kocha wa viungo. Kikosi baada ya kurudi Dar es Salaam kutoka Zanzibar ambako amechukua kombe la Mapinduzi, kitaunganisha moja kwa moja kwenda Ruangwa kwa ajili ya mchezo dhidi ya Namungo Football Club. Kikosi kitasafiri na kocha mkuu wa muda Juma Mgunda pamoja na msaidizi wake Selemani Matola. Hizo ndo habari ambazo zimenifikia muda huu hapa kwamba Benchikha hatupo naye tena na si kocha wa Simba kwa tena tena, ameshaondoka. Hii ilizungumzwa sana, nadhani si habari ngeni sana wala mpya, lakini hapo nyuma akatoka afisa habari na msemaji wa klabu hiyo Ahmed Ally akazipinga kabisa hizo habari kwamba Benchikha bado yupo Simba na ana mkataba na Simba na hawezi kuondoka Simba, lakini kwa habari zilizotoka sasa hivi ni kwamba Benchikha ameshaondoka na si mwanalunyasi tena. So Simba wapo chini ya kocha Pep Guardiola mnene, Mgunda. Yes, Mgunda ndo anaishikilia timu na huku kocha msaidizi akiwa Selemani Matola. Ya, ni matokeo yale yale, yani ni vitu vile vile kwa timu zetu za Tanzania, ni vitu vile vile ambavyo vinatokea, yani kutokuwa wavumilivu. Na Simba nikiri kabisa kwamba walishapata kocha mzuri sana, yani Benchikha ni kocha mzuri sana, lakini mpaka ameondoka maanake ujue kuna vitu haviko sawa kwenye uongozi. So ngoja tuangalie nini kitatokea, ngoja tuangalie nini kitatokea kwa msimu huu. Simba wamalizie tu msimu, lakini mimi nilitegemea watamshikilia huyu kocha ili msimu ujao waanze naye kwa kumpa vile ambavyo anavihitaji, wamsajilie wachezaji nao wataka na kitengeneze kikosi chake vizuri, lakini mpaka kocha ameamua kuondoka, maanake ujue uongozi hauko vizuri. So mi nahisi lawama zote ziende kwa viongozi wa Simba ambao wameshindwa kumshawishi Benchikha, wameshindwa kumshawishi kwa njia yoyote ile, hata kwa kumwambia kabisa watamletea wachezaji anao wataka, atasajili kikosi chake ili angalau msimu unaokuja akae nao hiyo pre-season nzima watengeneze, ili ajue atengeneze kikosi chake anachokitaka. Lakini ndo hivyo, ameshaondoka na si mwana Simba tena, ameshaondoka, sio kocha wa Simba tena. Lakini baada ya hilo kutokea, nikajaribu kupita niangalie maoni ya mashabiki na wadau wa mpira wanasemeje kuhusiana na hili. Hapa kuna huyu anajiita Magesa, yeye anasema na Mgunda asiwe kocha wa muda, apewe mkataba kabisa na asajili wachezaji, muone watu wanavyochapika. Yes, huyu yeye anasuggest Mgunda apewe timu na sio kwamba apewe kwa muda. Lakini kuna huyu Ndimbo Amani, yeye alisema ilikuwa jambo la muda tu Juma Mgunda kuchukua nafasi yake. Yes, na huyu mwingine anaitwa Abdul, yeye akasemeje, hakuna namna, vipi kocha wa fitness mbona hakuna, na yeye anaondoka na watu wake. Halo, yeye huyu ana mind kuhusiana na kocha wa viungo. Lakini kuna huyu anaitwa Gilbert, yeye anasema wanasimba kwa herufi kubwa, tunamtaka Juma Mgunda kuwa kocha mkuu wa Simba. Anaiweza kabisa, haiwezekani kuwa kila siku tunahitaji makocha toka nje na Tanzania, wakati kwetu hapa yupo Mgunda anaweza kabisa, tumpe mazima. Huyu anasuggest Mgunda achukue timu. Lakini pia huyu kuna Michael Profesa, yeye anasemeje, nimefurahi sana maana hakuna alichokiongeza Simba, asepe tu Mgunda apewe timu mazima. Sasa hivi wanaona kama Benchikha hana lolote. Lakini kuna huyu Joseph Peter, yeye anasema hii taarifa imetoka jana kwa mikocha, akaomba wachezaji wajitume kwa ajili yake. Yes, na huyu Moses yeye anasema mimi niliona dalili kule Singida, Kitendo cha kukaa benchi peke yake kwa dakika 10, yes, kama unakumbuka mechi ile anacheza na Ihefu, alikaa ndani ya uwanja ndani ya zaidi ya dakika 10 peke yake akiwa anawaza. So yeye anasema hizo dalili zilikuwa za yeye kuondoka. Lakini pia mwingine huyu Michael Profesa karudi tena akasema Saido ndo kamfukuza, sasa hivi tutaanza kumuona Luis Jose Miquissone on fire. Yes. Lakini wa mwisho ni huyu anaitwa Vitu Shasani. Yeye anasema Vitus Hassani, yeye anasema hana baya, kila laheri kwake hapa Simba, hata akija Klopp itakuwa msala tu. So hiyo ilikuwa ni taarifa ambayo nimeona nikuletee kwamba kocha wa Simba Benchika ameshasepa zake, hayupo tena Msimbazi.